Kimepangwa. Kwanza ulimwengu huu hakitotokea umuoe mwanamke humuyui. Wewe huyamposa utaka picha tena, utaka picha kila mahala, ila picha na nyetu tuziangalie, ila picha na maondo tuangalie, ila picha na miguu tini tuangalie, kiuno he. Lakini tusawirishe hizo zama hizo, maanake haya masala haya si zama hizi. Kisha kina tabu kusawirika kwamba wewe umeoa mwanamke, ati ukifika airport umepambana na mwanamke mwingine, au ndegeni umepambana na mwanamke mwingine, na wewe ulikuwa uyao. Mimi nitakusawirishia taswira ilikuwa nzuri. Yaani wewe waja umeoa na wajileta surprise, sio mke wako waja kukutukua airport. Unajua, sawirisha kitu ambacho kwamba kitaweza kukubalika kidogo. Sawa? Huyu akawa mimi ashaoa, akamwambia rafiki yake namna hiyo, wacha mimi nitakuja surprise, wewe utanipeleka huko nyumbani, mimi nitakuja mwezi fulani, lakini wewe usitaje. Haya, ule mwanamke ajua kwamba mumewe atakuja mwezi fulani, akaona ninao kama wiki 3-4, hata na mimi nenda zangu Dubai nikafanye shopping. Sawa? Amekwenda akafanya shopping. Kwa bahati siku ya kuya wakaya ndege moya. Vipi mambo? Oh, mzima. Siku nyingi siku niko na ni hayo, hakuna picha. Yaani hawaiwani. Ule akajigonga, hatuisi sasa ni huyu amejigonga kwa huyu. Almuhimu wakagongana. Bana haina ha? Ehe, na ndege ni transit. Haya, tusitukue direct, tupumzike siku moja pale Addis Ababa, sasa tuna haja ya visa. Ni kugongesha tu. Wakaenda wakafanya ya kufanya. Ili kisha wayauzao Mombasa hawaiwani, lakini wewe ankula nani na wewe ankula, manake ni hayo mpaka msiambiane maina. Lakini ukimwambia mimi ni Izudin na ule akwambia mimi fulani, Izudin wewe muona nani? Kwani wewe ankula nani? Lakini yani taswiri iliyokuwa mbali, hawakuulizana maina, wakaenda wakafanya ya kufanya. Mbapesi mno nao hao. Haya, wamefika Mombasa ule, haya basi sasa salama. Huyu bibi harusi hakuya kupokewa, bwana harusi hakuya kupokewa, kila mmoja rabi rabi. Ule amekuya amekwenda nyumbani, amepumzika saa 10, ametoka kwenda kuenda kwa bibi harusi kuangalia surprise, kwenda amekiona chuma kile alichokiona Addis Ababa alokuwa nacho Addis Ababa, alolala nacho aswa Addis Ababa. Hukumu yake nini? Hukumu yake waendelee tu kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu yeye alipostarehe na ule mkewe, hiyo kuna muamalati, hatuangalii nia yako, tuangalia bima fi nafsi al-amri. Tendo lolifanya haswa ni la halali si la halali, hatuangalii nia yako we. Manake mtu la wakati ya nia, mimi leo natia nia kuzini na mke wangu, haikubali nia hiyo. Na leo ukatia nia wewe wazini na mwanamke ukana, mimi leo natia nia nalala na mke wangu, hayawi nkuipumbaza. Umenifahamu? Nia haiathiri katika muamalati. Hii ni huyu ni nguruwe, wafaa kuuzanya ufai? Na namiuza ajwa. Haifai. Na hii ni ajwa. Utie nia mimi nauza kama nauza nguruwe, tia hata nia ni ajwa si ajwa hii? Yafaa kuuza haifai? Ile nia yako haiathiri. Tuko sasa, wewe huyu uliolala naye ni nani yako? Lakini wewe katika mafikira zako na mawazo yako kwamba wewe wafanya nini, ile haiathiri, haikuathiri ile nia. Lakini mimi sijui, wewe hujui, lakini Mungu ajua. Tuko hapa vizuri. Kwa hiyo hatukuhesabu wewe. Sasa masala yatakuja tu, kila ukimwona huyu mwanamke yuko very cheap, na yeye atanena hili fahali liko very cheap. Ha? So wewe ufikirie yeye na yeye atakufikiria wewe, lakini msifikiriane. Mwenyezi Mungu alinena kitambo, alkhabithatu, hakuna matofauti. Ingekuwa wewe upendi wa ndiani na yeye ingekuwa hapendi wa ndiani, Lakini ulipokuwa wewe apenda ndiani ulipata na yeye apendaye, eh? Si ulianda hae na yeye akakujibu hae hae. Ha? Tumefahamu ha? Kwa hiyo zina haiko hapo, hawana dhambi. Sasa masala kweli watakubaliana, hata huyo atajua kwamba mke wangu akinyoshewa mkono twende, na ule atanena hili mume langu likiona mwanamke twende. Kwa hii taswira, maanake hii taswira ni nzito, haiwezekani kwa ulimwengu wa sasa, haiwezekani. Lakini haya masala mimi yazungumzia karibu kabla miaka 3 na kiwa hii taswira ilivyofanywa, na mimi nikawasawirishia taswira ambayo kwamba at least yaweza kukubali. Alhasil, masala ya mtu kulala na mkewe hata kama alikuwa hayui ni mkewe si madhambi. Masala ya mtu kulala na ambaye si mkewe hata akiifanya ni mkewe ni madhambi. Tuko ila kuna taswira nyingine, wewe umeoa mathalan, na hii pia ni taswira hii yawezekana ikiwa itakuwa namna hii. Nyinyi ndugu baba na mama pata mwafanana, mukaoa na ndugu baba pata wafanana. Tuko hapa, sikiza hii taswira hii. Nyinyi mume na mke mwafanana, mume na mume mwafanana, na wake na wao wafanana. Sawirisha mimi na wewe, nyani mimi na wewe twafanana ni pata, tukaenda tukaoa wanawake na wao wafanana ni pata. Stahamili, lakini mfano stahamili, maana nitakupigia wewe. Sasa mimi huishi safari, nikaya kwako, mimi nikaya kwako, tuko nilipokuya, oh brother vipi, alhamdulillah. Na sister na kama mke wangu akamwona sister yake, vipi, hamna neno, mama zuri, alhamdulillah. Sasa sisi tukaingia chumba cha wageni, si mimi ni mgeni, mimi nikaingia chumba cha wageni kidogo tu, lakini mimi na wewe kisha tukatoka. Haye, si tutatoka kidogo, tutarudi baadaye. Haya, haya, mke wako sasa akwambia mpe shemeji basi funguo, pengine huko waweza ukatokea mwana dharura takuya zake mapema, mwana atakuchelewa, hakuna haja kutawilishana. Haya, mimi katukua funguo na wewe una funguo zako, wewe ndo mwenye nyumba. Huku mimi nimetoka, najua mimi na mke wangu twalala chumba cha nani? Cha wageni. Sawa? Chumba cha wageni. Tumetoka brrr, safari huku masista wawili akamwambia, sister, haiwezekani, we handakuya, nenda ni kile chumba chetu kule utapata makawanda mazuri, manake tanda ni super deluxe, muta enjoy. Haya yajulikanao ni baina ya wanawake, sisi huku tuko nje hatuyui. Mimi najua mimi ni mgeni nitalala chumba, na wewe mwenye nyumba wajua ni mwenye nyumba utalala chumba cha. Kwa bahati mimi karudi mbe, mimi nimerudi, we bwana, bwana bro, mimi nasikia tabani hata mara moja mimi nende. Wallahi unajua leo si Saturday hapa mpaka tukutane, sijui hivi sijui hivi. Mimi nikarudi, mimi nkia nikaingia chumba cha wageni, nsiulize, nikapata raka mbili. Kumbe mimi ni mke wa ndugu yangu le. Sisi tumefanana sauti. Sasa usiniulize na mambo pia sijui hapo. Lakini nakupa ni taswira yawezekana. Huko pengine wenyewe watu ni kimya kimya, ukiingia mahala waingia kwa khushui. Huna yale mahanja moyo. Kuna wengine wakiingia mpaka mahanja mziju na nini. Wewe ukiingia moyo kwa moyo bab, ukafanya ya kufanya ukamaliza, ukitoka brother amekuya naye, bwana umewekewa chakula, aye kimono lolo toka si wangu ametoka chumba cha ule kwa wageni ni wa brother, kitoka vipi kumwambia mezea tu tumepata tabaruku hiyo. Lakini itambidi Huyu shemeji yangu ambaye ni mke wa nani? Wa ndugu yangu, akaeda, hafai kuingiliwa kwa kipindi hichi. Kwa sababu gani? Yawezekana kuwa ile siku imeleta natija nzuri. Mwenyewe maana natija nzuri. Kwa hiyo lazima akae. Sasa tutamfahamisha hii brother yangu, hatokubali naye. Haifai. Yeye hatofaa. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilipofanya niliitakidi huyu ni nani yangu, na ilikuwa yawezekana yeye ni mke wangu, haiwezekani. Si masala kuitakidi tu kumfanya. Mimi na hiyo nimetoka hapa nikamwata nani alolala? Mke wangu. Na yeye ule mke aitakidi huyu alikuwa kulala na mimi ni nani yake? Mume wake. Basi mume na mke usishangae. Tumefahamu hii taswira ndo nini? Yawezekana. Na hii ndio ikaitwa shubhatu mahal. Yani wewe wafanya na kitendo mahala kudhania na dhana ile ambayo kwamba inayo mikakati ukiiangalia yakubali kwamba hapa mahala yaweza hiyo taswira uipayo wewe. Nishati ni hayo mwafanana na ndiye namna hiyo, na ulivyotoka umeata hali ni hiyo. Umenifahamu? Lakini ikiwa si namna hiyo, la, hati mimi uifikirie tu kama hapa ni wapi, haitowezekana. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. La ilaha illa Allah alazim alhalim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah alazim alhalim.